Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulillahi alkarim wa ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ahbabuna ikram, katika episode zetu zilizopita tulizungumzia mambo mengi yanayohusu kuhifadhi Qur'ani na mbinu mbalimbali tulizitoa. Uzuri wa project ya Doa startup hii, kadiri tunavyozidi kuendelea kufundishana na kupata fawaid mbalimbali, ndivyo ambavyo tunakuja na mbinu mpya na vitu mbalimbali, changamoto na namna ya kuzitatua. Hivyo leo tulitaka tuzungumzie kwamba baada ya kuanza kujaribu kuhifadhi Quran, wengi wamekutana na changamoto na changamoto nyingi ambazo ni common, yani ni zimejirudia kwa watu tofauti tofauti hizi changamoto. Kwa hivyo leo tumekuja na majibu ya namna gani ya kuzitatua hizo changamoto katika swala la kuhifadhi Quran. Laiti kijana au mtu mzima ambaye alikuwa hazijui hizi mbinu atatamani angezijua hizi mbinu kipindi ana miaka 12, 13, kipindi ana miaka 7, 8. Lakini pia tunapata funzo ya kwamba mbinu hizi zitamsaidia mzazi kwa ajili ya kijana wake, kaka kwa ajili ya mdogo wake, dada kwa ajili ya mdogo wake, ziweze kumsaidia katika kazi nzima ya kuhifadhi Quran. Jambo la mwanzo ni muda upi sahihi wa mtu kuweza kuhifadhi Qur'ani vizuri na ikakaa akilini mwako na moyoni mwako ili iweze kutulia kwa ajili ya long term. Sio unahifadhi leo, baada ya wiki, mwezi umekuwa ni mwenye kuisahau. Jambo hili litawezekana endapo tutakuwa tukitenga muda ambao akili yetu inakuwa ina nguvu. Kwa hiyo jambo la kwanza, tafuta muda ambao akili yako itakuwa ina nguvu kubwa ya kuweza kufanya kazi ya kuhifadhi Quran. Mfano kama mimi, miongoni mwa changamoto nilizokuwa nikikutana nazo kipindi naendelea kuhifadhi Quran, unakuta baada ya chakula cha mchana unakaa unataka kuhifadhi Quran. Ndani ya nusu saa tu utakuta kichwa kishakuwa kizito kwa sababu chakula kinakuwa kinameng'enywa muda huo. Au muda mwingine unakuta umesoma sana usiku, alafu asubuhi unataka ukae kuweza kuhifadhi Qur'ani. Ni jambo gumu kwa sababu kichwa kinakuwa tayari kime flood, kina mavitu mengi, kinahitaji kupumzika. Kwa hivyo tutafute muda ambapo akili yetu itakuwa ina nguvu nzuri. Kila mmoja ajifunze mwili wake muda gani ambapo akili yake inakuwa na nguvu. Kwa ushauri, miongoni mwa utatuzi ambao nimejaribu kuutumia ni kujitahidi kupata muda mzuri wa kupumzika muda wa mchana na muda mzuri wa kupumzika usiku. Kwa unaweza ukapumzika saa 5 mpaka kabla ya dhuhuri hivi unaamka, au ukajiwekea utaratibu wa kupumzika baada ya dhuhuri ukapata hata dakika 26 ili mradi tumpate ile sunna ya kailula, au ukiweza masaa mawili umpumzika vizuri. Baada ya kuamka, hata ukila, ukikaa mezani, ukikaa chini kwa ajili ya kuhifadhi Quran, utaona akili yako ikiwa ina nguvu kabisa. Hilo jambo la pili. Jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima tujilazimishe kuamiliana, kufocus, kuwa na ihtimam katika lile jambo ambalo wewe unalifanya. Imekuja katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atufundisha, unapokuwa ukifanya jambo basi kuwa kweli kwenye jambo. Kwa hiyo tulifanye jambo la kuhifadhi Qur'an kwetu sisi kama ni kazi nyepesi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alimu wabashiru wala tu'asir, wafundisheni, wapeni watu ilmu na wapeni bishara njema, wala msiyafanye watu kwao mambo kuwa ni magumu. Kwa hivyo watu wajitahidi waweze kuwa na ihtimamu unapokuwa unahifadhi Qur'ani. Sio muda wa kuhifadhi Qur'ani mara imeingia message kwenye WhatsApp basi ukaanza uko busy na kujibu message. Dakika 5 unasoma aya za Qur'ani, dakika 20 unachati, urudi tena, namna kama hivyo. Kwa hiyo Qur'ani inataka ihtimamu. Unapokuwa unahifadhi Qur'ani basi chagua muda huo kwa ajili ya Mola wako Tabaraka wa Taala.
Lakini jambo jingine, jaribu kujisikiliza wewe mwenyewe, akili, mwili na moyo vyote viwepo hapo wakati ukisoma Qur'an. Kwa hiyo chagua mazingira ambayo wewe mwenyewe utaweza kujisikiliza vizuri. Hakuna makelele makelele, sio watoto hapa wanacheza, huyu anapiga makelele na mfano wake kama hivyo, huku mke au huku mume anakuongelesha na mfano wake. Hapana, tafuta sehemu tulivu, kama unaona mimi hapa nilipokaa. Hata nikisema Bismillahirrahmanirrahim, masikio yangu yanasikia, akili imetulia na moyo umeitika. Kwa hiyo clear pronounce, hata unapotamka kila herufi uitamke ile makhraji yake wewe mwenyewe uweze kuisikia kwa uzuri. Unapatia, unajua kabisa hapa ninapatia. Naam. Jambo jingine, kujitahidi kurudia kila aya ambayo unaihifadhi. Jiwekee mazingira ya kurudia rudia aya. Sasa hapa tunatofautiana. Changamoto ilikuja ni kwamba kuna wengine ni fast learner, wengine ni medium learners, wengine ni slow learner, wengine ni wepesi sana katika kuhifadhi, wengine ni wastani, wengine ni wazito kidogo, wanahitaji muda. Kwa hiyo mfumo wa 3x3 ambao tuliotoa mwanzo na ule mfumo wa Ottoman katika kuhifadhi Qur'ani ambao ulikuwa unakwenda unahifadhi aya tatu kwa staili gani? Aya moja unairudia kama mpaka mara tatu, mara 10 kulingana na spidi yako. Alafu mpaka ikishakaa unakwenda aya nyingine inayofuatia unairudia mpaka ikishakaa, alafu unasoma aya ya kwanza na ya pili, alafu unakwenda aya ya tatu unairudia mara 10, hivyo hivyo. Kwa hivyo utakuwa umehifadhi aya tatu kwa utaratibu huo. Sasa hapa faida ambayo imeongezeka ni kwamba jaribu kurudia hizi aya kulingana na uwezo wako unavyoona. Kama wewe ni mzito kidogo katika kushika zile aya za Qur'ani, basi rudia aya moja hata mara 100. Alafu unajaribu kuikumbuka ile aya wewe mwenyewe katika akili yako na moyo wako, ukajaribu kukumbuka vizuri ile aya, alafu baadaye ukaweza kuisoma. Hiyo ni jambo jingine. Kwa mwingine unaweza kuangalia spidi yako ukarudia aya kama mara 50 au mara 20. Lakini faida nyingine ya kuongezea hapo, kuna zile aya ambazo ni ndefu. Kwa utengeneza makharaji yako vizuri, ujue vituo gani hapa pa kutua, pa kupumzikia. Mwalimu aweza kukusikiliza kwamba bwana nasoma kwa utaratibu kama huu. Ndio maana tulisema wale ambao hawajachukua ile program ya kujua kusoma Qur'ani na mtu ndo hajui kabisa, ndani ya siku 30 tunampitisha ile kaida nurania, anakuwa amepata ule msingi. Baada ya hapo tunaanza kuingia katika sura nyepesi nyepesi. Hata kwa mtu ambaye tayari anajua kusoma Qur'ani, basi tutamsafisha kwanza kidogo ile makhraji yake ikae vizuri, alafu tunaweza kumpitisha katika zile series yetu ya kujua zile alama ambazo zipo katika Qur'ani nzima. Kwa mtu akishapitishwa mule kote, alafu tunaweza tukakupa kazi. Tusomee leo aya kadhaa hizi. Utasoma, si tutakusikiliza namna ulivyopumzika sehemu zote zile. Kwa maana nasisitiza ambaye hajaanza ile program basi anaweza kuanza, na watu hapo ambao tumeanza tunaendelea kuhifadhi na wako katika sehemu nzuri tu. Wengine tumeanzia Suratul Baqara kuja huku, wengine wameanzia Juzu Amma. Mashallah, Mwenyezi Mungu atufanyie sisi na wao wote wepesi. Lakini jambo la mwisho katika kipindi chetu hichi cha leo, katika kuongezea zile mbinu ambazo hizi ukizijua basi utakuwa ni mwenye kufanikiwa katika safari yako ya kuhifadhi Qur'an. Ama jambo la mwisho ni kwamba kuna muda vijana wanasema upepo unakata. Mwingine unakuta ametoka kwenye dharura zake za mwezi, akisharudi katika kuhifadhi Qur'an unakuta ile mood, ile nguvu yake ya kuhifadhi inaondoka. Mwingine unakuta akiwa na madeni au ana mastresi au unakuta ana changamoto nyingi nyingine, basi unakuta ile nguvu yake inaondoka. Lakini wengi wao unakuta upo katika ubale, yani katika peji ambayo, kurasa ambayo aya zake ni ngumu kuzihifadhi, kwa hiyo unakata tamaa. Hapana. Nini cha kufanya? Jaribu kujitengenezea njia yako wewe unique ya kuweza kuitambua ile peji. Mfano, unaweza ukajaribu kujitengenezea formula ya kuhifadhi zile aya zinavyoanza mwanzoni, ukatengeneza formula ukaweza kuhifadhi. Ama umeshindwa hivyo, tuombe sisi rai, tuombe ushauri, tutakupa ushauri hapo, tumia mbinu hivi ili uweze kufanikiwa katika jambo hilo. Kwa hiyo ndani ya dakika hizi 10 leo tumetoa faida hii. Ahsantum wa jazakumullahu khair wa ba'da alkhair wa jannatul firdaus.